Alhamdulillahi alqail fi muhkami kitabihi alaziz alhakim. Aqulu ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Wassalatu wassalamu ala habibihi sayyidina Muhammad sayyidil qail law ta'lamu ummati ma fi ramadana latamannaw an takuna as-sanatu kulluha ramadan. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim alayhi salata abdin qallat hilatuhu wa rasulullahi wasilatuhu wa anta laha ya ilahi wa likulli karbin azim fafarrij anna ma nahnu fihi bisirri asrari bismillahir rahmanir rahim. Wa salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna binuril fahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, fa ya ibadallah wa ya ayyuhal mu'minuna al-kiram, usikum wa nafsi al-mudhnibata bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, fa'alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ayuha nnas, qala rabbuna tabaraka wa ta'ala kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika baada ya kumswalia kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho kabisa bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haka qadri wa miqdari alazim, usikum wa nafsi bitaqwallah, na kuhusieni pamoja na kujihusia mimi binafsi kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha. Tujitahidini sana katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tuishi katika maisha ya takwa mpaka pale yatakapotukuta mauti yetu yasiyokuwa na shaka, basi yatukute ilhali sisi tunatajika ni wachaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fatazawwadu fa inna khaira zadi taqwa. Tumekuja duniani sio kwa lolote isipokuwa kwa ajili ya kutafuta zadi. Zadi ni neno la Kiarabu, maana yake ni masurufu yanayomsaidia mtu katika maisha yake ya kila siku. Masurufu ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema watazawwadu, tafuteni masurufu katika maisha yenu. Fa inna khaira zadi taqwa, bora ya masurufu mtakayoyatafuta basi ni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka ya Ramadhani utujalie nasi ni katika waja wako wanaokukucha. Ndugu zanguni, tupo katika Ramadhani ya tatu, tuko katika Ijumaa ya tatu ndani ya mwezi wa Ramadhani wa mwaka huu 1445 sawa 2024. Ni haki yetu tukasema alhamdulillah.
Lengo kubwa la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuletea Ramadhani amekwisha lisema katika Suratul Baqara, na ni aya tunairudia kila leo kuisoma, kuisomesha, lakini hata kuikariri sisi wenyewe. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, kaeni mkijua kutiba alaikumus siyamu, mmelazimishwa kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyolazimishwa kufunga waliopita kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili nanyi mpate kumcha Allah. Ndio lengo kubwa. Kila ibada Mwenyezi Mungu amesema faida yake nini? Kwenye swala, aqimis salata inna salata tanha anil fahshai wal munkar, swalini, kwani hakika kuswali faida yake ni mtu hukatazika na maovu na machafu. Hiyo ndio faida ya swala. Ikiwa unaswali lakini ukaona bado unayafanya machafu, usingojee mtu wa kukwambia wewe huswali. Mwenyewe jikanye kwamba mimi siswali, kwa sababu lengo la swala likufikishie pahala ukomeke na kufanya mabaya. Ukiwa umefikia hapo, basi wewe unaswali kweli. Mmoja katika wanachuoni anasema kila ibada unayofanya hakikisha imekulipa hapa hapa ulimwenguni katika faida alizozitaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiona haijakufikisha katika faida iliyotajwa juu ya ibada husika, basi wala usiwe na shaka, hata ukirudi akhera usiitafute, kwa sababu haipo. Mfano huo, unaswali lakini bado unamuasi Allah, basi hata ukirudi kwa Mwenyezi Mungu usiwe na shaka, swala haipo kule. Zaka, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum biha wa tuzakkihim, chukua katika mali zao zaka. Nini faida ya zaka? Tutahhiruhum, ili wataharishe na magonjwa ya moyo, husda, chuki, roho mbaya, ubinafsi na mfano wa haya. Ikiwa unatoa zaka lakini bado unaikuta nafsi yako ina ubinafsi, ina uchoyo, ina chuki, ina husda, ukienda kwa Mungu usitafute faida za zaka na thawabu zake, umezikosa huku huku. Hija, Mwenyezi Mungu anasema nendeni mkahiji, liyashhadu manafia lahum, ili mkirudi mshuhudie manufaa yenu. Sehemu nyingine akasema alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Hija ni ibada ya miezi maalum. Atakayebahatika kuhiji tutamuona katika matokeo ya hija, fala rafatha wala fusuqa wala jidala, hatakuwa na maneno mabaya wala hatakuwa mchafu wa matendo na wala hatakuwa mtu wa mijadala mijadala. Umekwenda kuhiji, lakini ukirudi hapa wewe ni mwingi wa mijadala ya kisiasa, michezo, mijadala mingine. Ukienda kwa Mwenyezi Mungu usiitafute hija yako, kwa sababu faida ya hija duniani umeikosa. Na saumu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, mmelazimishwa kufunga kama walivyolazimishwa kufunga waliopita kabla yenu. Kwa nini? Faida yake kufunga la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Mungu. Umefunga leo ya 18, wengine wana 19, wengine sijui ni 20, wahalu majara. Jitizame, tayari ushachuma matokeo ya swaumu, nayo ni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika nafsi yako. Tayari ushamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukijiona huna uchaji, basi jitahidi sasa. Tumebakisha siku chache, saumu yako ya mwaka huu ikufikishe katika uchaji. Mwenyezi Mungu tujalie katika hao.
Tufunge na tupate uchaji katika somo ya mwaka huu. Qala Allahu tabaraka wa taala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi minal ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah. Alhamdulillah wa usalli wa usallimu ala habibihi sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subulallah. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah, fa alaina wa alaikum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Tunamshukuru tena Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika tunamswalia kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, na tujitahidini sana tumche Mwenyezi Mungu kabla haijatufika mauti yetu. Lengo la saumu ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, sio kingine. Hiyo ndio maana ya ndani, tupate uchaji. Maana ya nje ni ile aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sumu tasihu, fungeni mpate siha. Maana mbili, saumu nje itutengenezee afya zetu kwa kupunguza kiasi chakula kisichokuwa cha ziada, kwa sababu sisi tunatakiwa tule kwa kiasi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya kula alisema, nahnu qaumun la naakulu hatta najua wa idha akalna la nashba. Sisi ni watu Waislamu, sisi hatuna desturi na kawaida ya kula hata najua, mpaka tusikie njaa. Hatuli juu ya shibe. Muislamu ni yule ambaye kwamba anakula pale anaposikia njaa. Wa idha akalna la nashba, na tunapokula basi hatushibi, tunakula kiasi cha kuondosha njaa. Huu ni ulaji wa kiafya aliotuelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio ametuambia hapa, sumu tasihu, fungeni mtapata afya, kwa sababu mnakwenda katika ulaji ambao ndio unaotakikana kwa mwanadamu wa kawaida. Mwenyezi Mungu atujalie tupate faida hii ya nje ya saumu. Faida ya ndani ni hiyo tuliyosema katika hotuba ya kwanza, tufikie katika daraja ya kumcha Allah, taqwa. Inna akramakum inda Allahi atqakum, mheshimiwa mbele ya Allah ni yule mchaji. Ukitaka uheshimiwa mbele ya Mwenyezi Mungu ndio inna akramakum, mtukufu wenu, mkubwa wenu, bosi wenu, mtu wa maana zaidi, atqakum. Mwenyezi Mungu ametuletea saumu ili tupate kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inawezekana ikawa hujui maana ya takwa ni nini. Nasema takwa, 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 lakini bado hujajua. Mmoja katika maswahaba naye ni Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha, aliwahi kuulizwa nini takwa, akataja vitu vinne. Sikiliza hapo, ukiona hivi vinne hujavipata na hutuba namaliza ili tuswali, jitahidi siku chache zilizobaki saumu ikufikishe katika vitu vinne hivi, ndiyo takwa. Cha kwanza, alkhawfu min aljalil, saumu ikufikishe katika kumuogopa kweli Mungu, sio kuact, kumuogopa Mungu, khaufu. Yani wewe kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Fika hapo. Innamal mu'minun, waumini wa kweli, alladhina ni wale ambao idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, wanapotajiwa Mungu nyoyo zao hupata hofu, huogopa. Yani mfano wake mara nyingi kama naotoa mimi, sote sisi tuliwahi kusoma mashule, na kawaida ya shule kipindi mwalimu kisha anatoka anakuja mwalimu mwingine na kipindi chake kingine. Huwa ikapita fatra muda mfupi kabla ya mwalimu wa pili kuingia au watatu, tukabaki sisi wenyewe tu wanafunzi tunaongea mambo yetu, wenye kuongea habari za mipira, wenye kugombana kidogo, wenye kuongea habari za masomo, wenye kuongea labda jana walikwenda sinema. Huwa inatokea hiyo. Kisha hutokea mtoto mmoja akiona zogo limezidi mle darasani, hututajia tu mwalimu. Ile hali tuliyokuwa nayo kule kwa kusikia neno mwalimu, ile ndio inaitwa wajal. Wajal, uoga huo. Au umekaa pahala umetulia, umebarizi, kisha mtu akakwambia nyoka huyo, ile hali unayosikia kushairi kuhusiana na huyo nyoka, ile ndio wajal aliyosema Allah subhanahu wa ta'ala, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, waumini wa kweli akitajwa Mungu huhisi hali kama ile waliosikia kule shule, au kama pale walipotishiwa kuhusiana na nyoka au simba au jambazi au mchawi. Ukiona swaumu hii inakwisha, hujafikia hapo, jitahidi ufikie pale. Maana yake nini? Kipimo ni kidogo tu. Jitizame kila unaposikia adhana ya dhuhuri, alasiri, magharibi, isha ya alfajiri. Umelala alfajiri, kitanda chako kizuri, nyumba yako mwenyewe, saa ingine sio ya kupanga, na ukulala peke yako, umelala na mwenzio, kisha ukasikia mtu asubuhi anasema Allahu akbar, Allahu akbar. Unasikia nini katika nafsi yako? Unapata wajal au unachukia au unaziba masikio? Kama hujachuma kitu hicho, takwa huna. Shati ukisikia ile adhana alfajiri, Allahu akbar, Allahu akbar, unaruka na shuka yako unaitupa kule, unakimbilia bafuni, unaenda kuoga, unakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huo ndio mwanzo wa takwa. Saumu inakwisha, Mungu anataka tufikie hapo. Alkhawfu min aljalil. Uko barabarani unaendesha, kama ni daladala, gari yako wewe mwenyewe, kisha unasikia Allahu akbar, Allahu akbar, unastuka, unaelekeza gari kule inapotoka adhana. Hiyo ndio wajal, takwa ndio hiyo. Lakini sasa wakapotezea, nitaswali baadaye, bado hujafika katika faida ya saumu, hata kama ulikaa na njaa, ukula, ukufanya chochote. Alkhawfu min aljalil. Cha pili, wal amalu bitanzil, kubadilisha maisha yako, kwamba mwanzo ulikuwa unaishi kwa kanuni na desturi na sheria ya nani? Sasa baada ya saumu uishi kwa kanuni, desturi, sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, kuja katika Qur'ani na hadithi za Mtume Muhammad. Cha pili, Mungu anasema nini juu ya kufuata ufate? Mwenyezi Mungu anasema nini juu ya kukomesha na uache uache? Ndio inaitwa wal amal bitanzil. Cha pili, kweli kuna vitu vingi vimetuwekea kanuni, utaratibu, nini, lakini kanuni yetu ya kwanza Kitabullah wa sunnati rasulillah, kitabu cha Mungu na mwenendo wa Mtume. Cha tatu, wal qanaatu bil qalil, na hapo ndo kwenye matatizo, kukinai na cha halali. Kukinai yani tunakutarajia wewe uliofunga baada ya somo hii unatosheka na halali yako hata kama ni ndogo. Umeambiwa simu hii kauze utapata 100,000, niletee mimi 80,000, 20 ni yako, upeleke 80 ya watu, ubaki na 20. Isiwe kama hii hali uliokuwa nayo hivi sasa, unachukua wewe 80, 20 unampelekea aliokupa ukauze, na maneno mengi unasikia sana tuliopita pale, wewe bado hujafunga.
Hata kama ulikaa na njaa au kadha wa kadha. Unatafuta njia nyingine sasa, rushwa, tapeli, hujafikia katika takwa. Na cha mwisho, walistidadu liyaumir rahil, kujiandaa sasa na safari ya kifo. Sio unajiandaa na safari ya kifo, umenunua sanda, umejichimbia kaburi, na ndio na maji ya Zamzam. Watu wengine hufanya hivyo, sio vibaya, lakini sio maandalizi yale yanayotakikana. Maandalizi yanayotakikana ya kuonekana hapa duniani unaishi kama huyu mmoja amesema. Taqwa ni nini? Akasema fasna kamashi fauka ardhi shauk yahdhar kulla ma yara, yani kuwa kama mtu anayotembea katika ardhi yenye miba, anakikwepa kwepa. Mwendo ule ndio mwendo wa istidadu liyaumir rahil. Fasna kamashi fauka ardhi shauk yahdhar kulla ma yara, kuwa kama mtu anayetembea katika ardhi yenye miba, misumari, machupa, wadudu wadudu, ule mwendo wa tahadhari aliokwenda nao katika ardhi hiyo ndio inataka tumuone mtu aliyotoka katika Ramadhani kafunga siku 30 au siku 29, sasa anaogopa kila anachokiona. Mmoja akasema la tahkiranna saghiratan fa innal jabala min alhasa, yani uwe na desturi ya kutodharau hata kidogo. Unaambia hili kweli jiwe ndogo au hii dhambi dogo, kwa kujua kwamba hata jabali kubwa la mlima Kilimanjaro lakini lilianza kama changarawe. Kwa hiyo hamna kusema hata dhambi hii tu, hii si dhambi ndogo tu ya kukonyeza. Wewe uliofunga tunakutaka usiwe hivyo. Ukiishi hivyo ndio utakuwa sawa sawa na maswahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in. Tumeambiwa maswahaba wao walikuwa wanapokea Ramadhani miezi 6 na wanaiaga Ramadhani miezi 6. Vipi? Walikuwa wanapigaje? Wanaipokea Ramadhani miezi 6 na wanaiaga miezi 6. Ndio vipi? Maana yake maisha yao kabla ya Ramadhani na baada ya Ramadhani na ndani ya Ramadhani hayakuwa na tofauti. Walikuwa hivyo wakiipokea Ramadhani miezi 6 kabla na wanaiaga Ramadhani miezi 6 baadaye. Maana yake nje ya Ramadhani na baada ya Ramadhani na ndani ya Ramadhani mwendo ni ule ule wa istiqama wala ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Nachukua nafasi hii, desturi tuliokuwa nayo, haya maisha tunayoishi ndani ya Ramadhani mazuri. Sidhani leo kama tangu asubuhi kuna mtu kamtukana mwenziwe, sidhani kama tangu asubuhi kuna mtu kachukua cha mwenziwe, sidhani leo kama kuna mtu hajaswali alfajiri na hivi katika adhuhuri na baadaye atakuja alasiri na baadaye atakuja darasani na baadaye ataswali magharibi. Maisha haya ndio tunatakiwa tuwe nayo baada ya Ramadhani. Itakuwa tumemuelewa Allah Subhanahu wa Ta'ala paliposema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allahumma ij'alna minal muttaqin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin bika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijahi indaka farij 'anna ma nahnu fihi. Ilahi la nas'aluka radal qada'i bal nas'aluka lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in. Warda Allahumma jami' sahabati rasulika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bitaqi minhum sayyiduna Abi Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar al-Faruq wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali bin Abi Talib wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka ghafurun jawadun karimun raufur rahim. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din واختم لنا بخير منك ارحم الراحمين. اللهم إنا ضمناك أنفسنا وأولادنا وأموالنا وما أنعمت به علينا من معنا وما معنا ومن أحاطت به شفقة قلوبنا جدرات بيوتنا وهؤلاء الخليقة أجمعين وكلنا ولهم خير حافظ يا خير مستودع في الدنيا الآخرة. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Fadhkurullaha alazim adhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidukum wa la dhikrullahi akbar wa aqimus salah.